Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Siku kadhaa nyuma zilizopita tulipata taarifa ya kada wa Chadema Mzee Ali Kibao kutekwa na kuuawa kikatili kweli kweli. Kitendo hiko kilimuuzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kutaka kifo hiko kifanyiwe uchunguzi wa kina kweli kweli ili waweze kubainika wale watu ambao wamehusika kuhusiana na kifo cha Mzee Ali Kibao. Sasa basi, nikinukuu maneno ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia East Africa TV. East Africa TV umeandika maneno haya ambayo ameyazungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nanukuu kama yalivyo. Siku kadhaa zilizopita, ndugu zangu, nchi yetu imepata msiba wa kuuawa kwa mmoja wa kiongozi wa Chadema, kifo kilichosisimua miili na akili za sisi wananchi na kuibua hisia kali hasa kwa wafuasi wa chama hicho. Katika hali ya kushangaza, kifo hicho pia kimeleta hisia kali kwa wawakilishi wa baadhi ya mataifa ya nje wanaowakilisha nchi zao hapa kwetu. Nataka niungane nao niseme kwamba kwa sababu yoyote ile mauaji hayakubaliki, na ndiyo maana tuliyalaani na kutaka uchunguzi wa haraka ufanyike, na ndivyo inavyofanyika duniani kote, na kazi nimeambiwa inaendelea vizuri. Rais Samia Suluhu Hassan. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ambayo ameongea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia East Africa Television kama ambavyo nimeweza kukusomea hapo. Source ni East Africa Television, kwa maana ya kwamba wale watu waliokuwa wana wasiwasi kwamba uchunguzi haufanyiki ama uchunguzi unaenda kimagumashi magumashi, Rais Samia amewatoa wasiwasi kabisa kwamba mambo yanaendelea vizuri, mambo yako vizuri, na hivi karibuni kila kitu kitakuwa bayana, kwa maana mambo watu watayatanabaisha wazi, kila mtu atajua ukweli ni upi, ni kina nani hao ambao wamehusika, utafahamu. Sasa cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe. Kadri taarifa zinavyozidi kutoka, tutaendelea kuripotiana hapa hapa Bongo Super Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ama kuacha maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.